Leo ndio mwanzo tu, na hata tukitoka hapa wale ambao watabaki, kila mtu awe ana bado alafu
Mbele ni wanafunzi wa nani wetu walikuwa wakiimba vizuri.
Ni ukweli.
Timu yenye iko ready. Haya, turudi.
Tunataka watuondolee huu mzigo.
Parents and students, good morning. Of us to expand this tree growing exercise by planting trees.
Already the sub-county tumepanda over.
Wetu wengine, nina furaha chungu nzima dhaminiwa na Waislamu, na mimi nimesimama hapa program.
Atengeneze hiyo mti simame vizuri, aweke ndani ya shimo, afunike, alafu anyunyizie maji. Tumezindua zoezi hili ili tuweze kupanda miti kila mahali, na niko na programu ya kupanda miti Matungu nzima kwa mashule za primary na secondary school. Kwa kila mwaka budget ya CDF tutakuwa tunaweka kiwango fulani ya kupanda miti na kutengeneza mazingira yetu yawe bora, na pia tutazidi kuleta zingine, na kwa ujumla ninatarajia kuachieve over 10 million seedlings.
Personally, I'm very excited that KCB has introduced a program that enables the various branches to partner with schools to plant trees across the country. This gives us an opportunity to support schools and educate students on the importance of growing trees to maturity, and have set aside 65 million for the next 5 years to support the government's plan of achieving 30% tree cover by 2030 from the current 10%.
Serikali haijatoa pesa. Inakuwa sasa serikali isipotoa hiyo capitation fee iende kwa shule, hiyo pressure inarudi kwa mbunge. Mbunge sasa anakuwa kwamba lazima atafute pesa apeane kwa shule ndio shule ziweze kuendelea, na ili hali shule ziko entitled kwa pesa kutoka kwa serikali. Kwa hivyo mimi naomba Ministry of Education, tafadhali wachilieni pesa ya wanafunzi ikuje kwa mashule, wanafunzi wapate nafasi ya kusoma na walimu pia wapate nafasi ya kumanage hizi shule, kwa sababu ni vigumu sana vile mwalimu atatayarisha mwanafunzi kufanya mtihani kama hakuna fedha za kufanya hiyo kazi. Ime release up to 75% ya CDF funds zenye zimeshaingia kwa account na zimesha kuwa spent. Kama Matungu constituency niliweka bursary ya 50 million kando, ni hiyo pesa nimesha receive, hiyo pesa nimeshatuma kwa mashule. Mtu akisema kwamba yeye ametoka kwa ofisi ya mheshimiwa na anataka kukupatia kazi, uliza pia maswali kabla hujatuma pesa. Mbunge hafanyishi walimu interview. Interview inafanywa na TSC, employment inafanywa na TSC. Kwa hivyo mtu asikwambie kwamba mheshimiwa amenituma sasa nataka nikuandike kazi. Yao wote ni matapeli. Na kama kuna yule ambaye anatembea na barua, hiyo ni corruption na hiyo ni fake, na huyo mtu anatakana ashtakiwe, kwa sababu kwa nini wengine waende kwa shule kufanyishwa interview na wengine waandikwe wakiwa kwa barabara? Kwa hivyo mambo kama hiyo, hata sisi kama nchi tunajiletea aibu kama mambo kama hiyo inafanyika kwa nchi. Unapata kwamba waziri pia anatembea na barua kwa matanga akigawa watu. What kind of country do we have here? This is a banana republic, a country where a minister goes to a funeral to start employing people, and yet he has a fully fledged office, a human resource department. Leo ndio mwanzo tu, na hata tukitoka hapa wale ambao watabaki, kila mtu awe ana bado alafu
Mbele ni wanafunzi wa nani wetu walikuwa wakiimba vizuri.
Haya, turudi.
Tunataka watuondolee huu mzigo.
Parents and students, good morning. Of us to expand this tree growing exercise by planting trees.
Already the sub-county tumepanda over.
Wetu, wageni wengine, nina furaha chungu nzima kudhaminiwa na Waislamu, na mimi nimesimama hapa program.
Atengeneze hiyo mti isimame vizuri, aweke ndani ya shimo, afunike, alafu anyunyizie maji.
Hao wanafunzi wa maua waharakishe. Harakisha.
Vipi?